Bwana, leo hii tunaanzia ofisini kwa kina Zein, Karam, Tima na hawa wafanyakazi wote. Hawa wafanyakazi wote walikuwa wanamsifia Bibi Sara kwa kuandaa project nzuri sana. Bibi Sara zile sifa zilikuwa zinamfurahisha na kumfanya afurahie sana. Sasa ghafla akaingia Zein pamoja na Wail. Kwambia, "Ha, nimesikia kwa project yako Sara ni nzuri nzuri sana." Hata Wail akamwambia, "Sasa project nzuri bosi, tunafanyaje mwisho wa siku bwana?" Zein akasema, "Sikiliza, kwa project yako nzuri lazima wote ni watoe outing. Au mnasemaje?" Kila mtu, "Eh bosi, ndio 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 ndio." Jambo lile liliwafanya wafanyakazi wafurahie sana, ila mshikaji Zein aliweka hiyo hadi. Kwa pale pia kukutana na huyu mwamba. Huyu mwamba alikuwa anakutana na mtu fulani hivi, mzee fulani hivi wa mambo ya michongo michongo. Sasa kukutana na yule mzee akamwambia, bosi, nimefanya kama vile ulivyotaka. Ila yule bosi akamwambia, sikiza, na tafadhali nakuomba uwe makini sana sana sana. Hii kazi ninayofanya ni hatari na sitaki mtu yoyote ajue kama mimi ndo nahusika na huu mchongo. Tafadhali nakuomba ufanye kama vile nilivyoagiza. Mwisho siku akaondoka. Sasa bibi huyu Haifa akamkaribisha shoga yake pale ofisini, akamwambia, sikia shoga yangu, hii ndio ofisi yako, ndio hapa unapotakiwa ufanye kazi. Kwa kama shida yote nijulishe mimi. Sasa bibi Haifa akapigwa simu na huyu mwamba. Eh, halo, unanifahamu? Mwambia ndio. Sasa sikiliza, sasa hivi nataka tuongee michongo zaidi mkali. Nataka unikusanyie taarifa zote za hiyo ofisi. Bibi yule alishangaa sana kusikia taarifa hizi kutoka kwa huyu mwamba. Ila huyu mwamba akamwambia, sikiliza, ukifanya hivyo nitakupa hela nyingi sana sana, utafurahia. Bibi yule Haifa akamwambia, nitawezaje? Mwamba Firasi sasa aenda kwa mchepuko wake akaanza kumgongea hodi ya mchepuko akusikia. Sasa mwisho siku ikabidi ampigie simu. Mwambia, "Haya wewe uko wapi? Mbona nipo hapo nyumbani kwako unapiga sana hodi au karibishi." Ila mchepuko anambia, sikiliza, mimi sipo nyumbani, nishakwambia nimekuja kujitegemea, nimekuja kutafuta kazi, nipo kazini. Nikamwambia kwanza nimechoka kama maisha kukaa na kusubiria kila kitu kutoka kwako. Mwisho siku yule mwamba akakatiwa simu na yule bibi. Mwamba alimind kinoma noma. Sasa kwa upande wa pili bibi Haifa alipata nafasi ya kwenda kuanza kufanya sasa kuchukua yale mafaili akiwa pale reception. Sasa kwa upande wa pili huyu bibi akamwambia huyu hali yake sio nzuri, anatakiwa sasa apate kupumzika kwa muda mrefu. Huyu bibi Nuru alikuwa analia sana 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 huku akibembeza na yule mama Nadia. Sasa kwa upande wa pili huyu mzee anaonekana ni mtu mwenye mawazo mawazo sana, anawaza na kuwazua, akizunguka huku akienda huku, akizunguka huku akienda huku. Huyu mzee anaonekana hali yake sio hali, ila mwisho wa siku yule mzee akakaa chini huku akiendelea kutafakari zaidi.